Kiongozwa na Engineer Hersi Said na wajumbe wake, kwa kuwa rais wa kwanza wa klabu hii kuweza kuifikisha klabu hii kwenye hatua hii. Makofi kwake. Lakini nyie wote mnajua kwamba kuna mtu mmoja anatupa jeuri yote hii. Mnamjua? Mnamjua? Huko aliko yuko nje ya nchi sasa hivi. Inabidi tutaje jina lake mpaka huko aliko, akisikia kelele zetu aongeze zaidi mpunga. Si mnamjua? GSM.
GSM.
Ehe. Ehe. Mwingine ambaye tunapaswa kumkumbuka leo ni shirika la watoto duniani UNICEF, ambao wametuona sisi kama moja ya klabu ambayo ina thamani ya kutangaza miradi yake mikubwa. Tuwapigie makofi. Sio tu UNICEF. UNICEF walikuja kwenye chanjo ya corona, si mnakumbuka? Wakasema nyie ndo klabu ambayo mna hadhi ya kuendelea na hii kampeni yetu, si ndio? Wakasema tunakuja na nyie kwenye kipindupindu, si ndio? Lakini hawakuchagua wale wengine kwa sababu wamekufa kiume, si ndio? Wameona sisi tunaweza kampeni yao, si ndio? Makofi kwa Yanga na uongozi wao. Tunapokwenda katika mchezo wa leo, tunapaswa kuhakikisha tunapambana kiume mpaka tunapata matokeo, si ndio jamani? Yeyote ambaye yuko hapa anapaswa kujua ana wajibu wa kuipigania klabu yake, lakini wajibu huo hauwezi kutimia kama huwezi kuilinda afya yako. Kama huwezi kuilinda nini?
Afya yako.
Ndio maana tuko hapa tunawakumbusha kunawa mikono, tunawakumbusha kuziba matundu ya vyoo, tunawakumbusha kula sehemu salama. Ukienda mahali kwa mama ntilie ukakuta mazingira ni machafu, mwambie mimi ni mwana nusu fainali, safisha maeneo yako. Unamwambiaje?
Mimi ni nusu fainali, mwana nusu fainali, safisha mazingira yako.
Mimi ni nani? Safisha mazingira yako. Mimi sio Mwakarobo. Mimi sio nani?
Mwaka robo.
Mwakarobo mnamjua? Yule aliyetia aibu uwanja wa Afrika Kusini kwa kuchoma moto kwa kufanya ulozi, si mnamjua? Tuwasikitikie kidogo.
Tuwasikitikie kwa kweli.
We haiwezekani unakwenda nchi za watu badala ya kucheza mpira unakwenda kuwasha moto kwenye viwanja vya watu. Je, ungeunguza uwanja wa watu?
Hasara hiyo.
Nani angelipa hiyo hasara? Si mlikuwa mnaingiza taifa kwenye aibu kubwa? Wanaume wanashinda ugenini, wanaume wanapeleka moto ugenini, sio kuwasha moto ugenini, si ndio jamani?